Salama, habari safi.
Uko vizuri? Zanzibar ni njema bila shaka. Eh?
Kama wewe kama nyumbani tu.
Yuko nyumbani semaji.
Mimi sasa Zanzibar si ukweni.
Ah, ukweni.
Ukiwa ukweni si uko nyumbani.
Kumbe ushamaliza.
Sio muhimu hiyo. Mada ya siku nyingine hiyo.
Sawa, semaji, tuambie namna ambavyo mmejiandaa kumkabili KMKM siku ya kesho.
Sio ya leo.
Oh, tunashukuru Mungu. Tuko timamu, timu iko vizuri kama ambavyo mnafikiri mmeshuhudia mazoezini. Watu wanaendelea kujitengeneza kwa ajili ya mchezo kesho. Ni mechi muhimu, lakini sio kama ambavyo inazungumzwa kwamba eti ndio ilisababisha tukaja Zanzibar mapema. Ligi ilikuwa imesimama, international break, tumekuja mapema ili mwalimu naye aione Zanzibar ikoje, ajue kutrain Zanzibar kukoje, apate kidogo joto la kuwa Unguja, na nafikiri wachezaji pia wakizoea kile ambacho kinaendelea kwenye eneo kama hili inakuwa ni jambo zuri zaidi. Lakini overall tuko vizuri, tuko sawa. Hakuna injury nyingine yoyote ambayo imeripotiwa isipokuwa kwa Jason na Diakite ambao wanaendelea kufanya recovery, na Adolf na Diakite injury yao ni kubwa sana. Lakini Jason mazoezi ya juzi alijitonesha kidogo nyama za msuli, kwa hiyo mwalimu amempa muda kidogo wa kufanya recovery pembeni ili kuona kama anaweza kutu accommodate kwenye mchezo wenyewe. Lakini kama ambavyo mmeshuhudia wale ambao walikuwa national team wote wamesharejea, wako ndani ya team na mwalimu anafurahia kila session hapa. Kwa hiyo mechi na KMKM ni mechi dume ngumu sana. Nakutana vigogo. Vigogo kutoka Tanzania bara na Tanzania visiwani vinakutana, you can tell. Ndio maana mwalimu wetu leo amezungumza akasema kwamba mchezo huu haijalishi timu ziko daraja gani, lakini kwa sababu ya kile ambacho kinatakikana kwenye mchezo anaweza akaupa daraja ya dabi, alafu tukaangalia pakoje, japo sio dabi. Yani anaweza akauvalisha hadhi ili kuona determination zaidi kwa wachezaji wake.
Nimeona baadhi ya mijadala, mfano mzuri msemaji wa Simba yeye akisema kwamba nyinyi mnacheza hapa hapa, yani kwa kama amewachukulia poa, hasa wanacheza hapa hapa. Kwa nyinyi binafsi kucheza mazingira ambayo mmekwisha yazoea ni faida kiasi gani?
Ni faida kubwa kwanza kwa sababu kwanza wanaojua mchezo wa mpira wa miguu na nyakati ambazo tuko, they should be proud kwamba Tanzania mpaka sasa hivi ina timu moja kwenye hatua ya kombe hatua ya makundi kombe la shirikisho. Tayari kuna timu moja, it's either Azam au KMKM. Yoyote atakayefanikiwa kuvuka hapo ni kwa ajili ya Tanzania. Kucheza kwenye mazingira ya hapa hapa of course ni kitu kizuri kwa sababu ni maeneo ambayo tunakula chakula tulichozoea, tuna train kwenye maeneo ambayo tumezoea, tunacheza kwenye mazingira ambayo tumeyazoea. Kwa hiyo kwa namna moja inakupa ile comfortability ya kwamba inawezekana kufanya tulichofanya hapa pengine siku kadhaa nyuma, inawezekana kukifanya. Kwangu ni faida. Lakini kwa upande mwingine inaweza ikawa inatengeneza tension zaidi kwa sababu tunacheza Azam Football Club na KMKM, timu mbili ambazo possibly tunafahamiana vizuri. Yaani KMKM hawezi kupata shida kuijua Azam FC kwa sababu mikanda ipo, anaona. KMKM hawezi kuwa tabu kujulikana kwa Azam FC, mikanda ipo, ligi ya Zanzibar inaonyeshwa, ligi ya bara inaonyeshwa, tunaweza kuona. Wachezaji ndo wale wale. Pole mama, Muumia?
Asante, asante.
Muumia?
Kidogo.
Umemgusa?
Safi, safi. Sasa baadaye utapata vizuri.
Umemgusa?
Nimemgusa kwa bahati mbaya.
Okay.
Nitapata dawa.
Utapata vizuri baadaye.
Dawa.
Utatibiwa.
Utamtibu.
Utatibiwa. Umenielewa sijui? Kuwa mnafahamiana ndio mechi ngumu zaidi. Though inakupa comfortability kwa sababu mnacheza mazingira ya nyumbani. Jana nilisema kwamba adui aliyokuwa mbali hatishi kama rafiki uliyomkumbatia karibu. Umenielewa? Kwa sababu adui utajiepusha naye obvious. Unajua yule ni mbaya wangu, mpishe, mpite, mwache aende. Lakini rafiki uliyemkumbatia ndio wewe mnashare siri, mnakula chakula pamoja, mnafanyaje? Kwa hiyo anything can happen at any time. So inatupa comfortability kucheza nyumbani, lakini inaufanya mchezo kuwa mgumu zaidi.
Wapo ambao wanajaribu kusema kwamba huu ndio msimu ama mwaka wa kuiona Azam FC kwenye hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika kulinganisha na KMKM, wakijaribu kuidogosha kwamba KMKM haina uwezo wa kuizuia Azam FC. Ni kweli mnaiona hiyo nafasi ya 100% kutinga makundi?
Ni kweli iko nafasi kwa Azam Football Club kwenda hatua ya makundi, kama ilivyo pia kwa KMKM. Inawezekana kwa sababu kila mmoja baina yetu ametanguliza mguu wa kulia mbele. Kila mmoja wetu ameshinda mechi zake zilizopita. Kwa hiyo kila mtu ni favorite wa kwenda hatua inayofuata. KMKM hawana timu mbaya.
Waulizeni hizo timu zinazotajwa Big 3, sijui Big 4 ya Tanzania bara kule. Tushachukua hapa wote za kutosha hapa, tatu, mbili, ngapi, tunarudi. Mlandege kawa bingwa wa Mapinduzi mara mbili mfululizo. Napiga Simba, piga Singida sijui. Kuna sisi tukutana sijui na KVZ sijui tushafungwa. Kwa hiyo inapokuja swala la mashindano ni scenario tofauti na pengine uzito wa timu. Sitaki kuamini kwamba KMKM wamefika kwenye hii hatua bahati mbaya kama ilivyo kwetu sisi, japokuwa dua zetu, sala zote ziko kwamba tunataka kwenda hatua ya makundi msimu huu kwa sababu ya timu tuliyokuwa nayo, bench tuliyokuwa nayo na determination kubwa ambayo tumeiweka. Timu yetu haiwezi kuwa kubwa tu kama haiwezi kuwa na achievement ambayo inafanya timu kubwa kutambulika kama timu kubwa.
Neno kwa wale ambao wanawabeza.
Waendelee kutubeza.
Taarifa za
Sisi
Hawatamani kabisa hata muende kwenye hatua ya makundi.
sasa hiyo si bado kupaa tu. Maanake uchawi huyo tayari.
Na wanatamani wabaki peke yao.
Sema wanataka wenyewe walisema.
Wanataka wabaki peke yao.
wote mtoke.
Wakina nani?
Wote mtoke.
Mnyama Lunyasi.
Wakina nani? Yeye kashakuwa na uhakika huko anakoenda kwamba linawezekana. Yaani wewe mtu ambaye timu yake haina kocha inasaidia fundi, aje kuiambia timu ina kocha mwenye profile kubwa Afrika kwamba eti wao wabaki, nyie mwenye saidia fundi mwende.
Anajiamini na kikosi chake.
Sasa mwe huyo nini?
Matola si yupo?
Meneja pia wanaye meneja
Kocha mkuu nani kwenye timu?
Matola.
Kocha wao mkuu nani?
Matola.
Ndio kocha mkuu.
Ndio.
na wana meneja mkuu, yani sasa wanaenda kiprofessional kama Man City, Pep Guardiola, meneja wa timu.
Arsenal.
Hata fisi akitaka kula mwanae anaweza kusema nasikia harufu ya mbuzi hapa.
Hashim, tuambie kuhusiana na bonus. Tumeambiwa pesa ni nyingi sana ambazo wachezaji wameahidiwa.
Hatujaahidiwa pesa nyingi sisi kwenye timu yetu. Yes, hatujaahidiwa pesa nyingi. Sisi tuko kwenye bonasi yetu ile ambayo imeboreshwa kidogo tu kutoka bonasi ya mwaka jana, kwamba matajiri waliamini kwamba inawezekana kwa motivate zaidi wachezaji, lakini hatujaahidiwa bonasi nyingi. Bonasi yetu ile ambayo ilikuwa imewekwa kwenye msimu uliopita kwa mechi za kimataifa na mechi za ndani, ligi ya ndani, ina pasenti yake ambayo inaongezeka kidogo kwenye kila msimu. Umenielewa eh? Kwa hiyo kutokea hapo we call it a day. Kwa hiyo hakuna.
Shukrani sana semaji.